Shaban Ramadhani, natokea Mburahati. Mimi ni mfanyabiashara. Wakati nafanya shopping, mimi huwa bidhaa natumia kwa ajili ya watoto wangu kwenye matumizi ya nyumbani, kwa ajili ya watoto natumia Blue Band. Nilivyoweza kununua hizo Blue Band na nikakabidhi nyumbani, wakati nilivyorudi kwenye mihangaiko yangu, mtoto wangu mkubwa alikuja akaniambia, baba, kwenye Blue Band juu kuna stika, tumekuangua tumeona golds. Bila shaka ile itakuwa ni shindano. Nikamwambia hebu lete hiyo stika. Nikaiangalia stika, kweli imeandikwa goat na kuna namba za simu. Nikampa dada wa kazi, nikamwambia wakati naondoka, nikamwambia kwamba utapiga simu uwasikilize hawa. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani alinipa majibu, akasema kwamba bwana, wamesema kwamba tukachukue mbuzi. Umeona, siku ya ilikuwa ni wiki iliyopita. Nikamwambia sawa, kwa sababu hutaweza kutoka hapo nyumbani, wewe nipe hiyo stika, mimi nitapiga, alafu ataniambia ni siku gani nyingine ambayo ya kuweza kwenda kuchukua huyo mbuzi. Ndio nikapiga wiki iliyopita, wakaniambia kwamba Jumamosi uje kuchukua mbuzi. Nilikuwa na plani ya kumchinja kesho na wala sio Idi. Ni bidhaa nzuri ambayo mimi natumia toka napata akili. Nyumbani kwetu mimi natumia Blue Band wakati mimi ndo nakuwa. Blue Band ndio bidhaa ambayo nimezoea kutumia. That's why na watoto wangu wanatumia Blue Band kwenye uji, kwenye mikate asubuhi wanatumia Blue Band.
Mohamed Hamisi Selemani. Ni kwangu pia nashughulika na mambo ya keki, kwa mara nyingi nazitumia sana hizi. Kwa baada ya kubandua kucheki hivi, nikaona ndo wale yale mara ya kwanza nimeshinda na sasa mara ya kwanza nilishinda pesa, sasa nimeshinda Blue Band. Nikaambiwa kweli fika sehemu fulani, sehemu fulani, muda fulani. Ndio kama hivi nimejongea. Na unajua watu wengi walikuwa waamini kwa zawadi ni za kweli, waona kama ujanja ujanja. Watu washahamasika. Yaani unajua ukiona na vitu kama hivi watu wanahamasika vile vile. Kwa ina maana awamu nyingine ikitokea kama hivi, hata kama zinavyopita pale, mtu anahamasika ananunua kadri anavyoweza matumizi yake mwenyewe. Kwa sababu kila mtu ana matumizi yake.
Una mpango wa kumchinja hiyo siku ya sikukuu, sababu ilikuwa siku imekuja siku nzuri. Mashauri kwamba waamini kwamba zawadi zipo kwenye Blue Band. Unaponunua ukikuta kile token yako unaichukua, unaikwangua, unaiangalia. Waamini kwamba ni zawadi ni zipo. Maana kuna wengine ambao hawaamini kama ni zipo, ila waamini kwamba ni zawadi ni zipo za kila aina. Kuna Blue Band, kuna mchele, kuna ngano, kuna mbuzi kama unavyoona, unapewa, kuna vibakuli, kuna glasi. Waamini kwamba zipo zinatoka.
Kwa majina naitwa Zakaria Shabani, natokea Salasala, najihamasisha na biashara. Sababu ni mpenzi wa kula Blue Band, nilihamasika kwa kiasi kikubwa kwa kununua kwa wingi, kwa kuzifanyia biashara, na wateja wangu wanapenda sana biashara ya Blue Band. Kwa hiyo na mimi nikawa nahamasika kwa kula Blue Band, nikapelekea mpaka kushinda. Niliposhinda niliwapigia simu. Nilimpigia simu mama, akaitika na akanielekeza jinsi gani ya kupata shindano. Kiukweli najisikia furaha sana nilivyoshinda Blue Band. Nilivyoshinda mbuzi na kesh. Mbuzi wawili na kesh moja. Nimepata kiasi cha 30,000 na mbuzi wawili. Blue Band ni kitu bora sana na wanaongea ukweli.
Naitwa Mwanamisi Mfaume, tokea Kivule. Mimi nafanya biashara ndogo ndogo. Nilinunua Blue Band. Kwanza niliona tangazo kwamba kuna mashindano haya ya nilinunua Blue Band. Nikakangua pale stika nikakuta nimeshinda. Niliangalia namba pale, nikapiga simu, nikaongea, wakanipa maelekezo. Ndio hivyo. Nafurahi kushinda kwa sababu kwanza nilikuwa nahisi yani sio kweli, ni uongo. Kwanza wakaniambia nitume message. Na nilituma message tokea sijui siku kama wiki imepita. Ila nilivyoona kima kwanza nikajua ni uongo. Ila jana alinipigia simu, akanielekeza nikafika hapa. Mimi nawashauri wanunue tu Blue Band.
Mimi naitwa Steven Lianga Mkumbo, natokea Manzese Tip Top. Mimi ni muuzaji wa Blue Band wa duka la jumla. Sawa, ambapo sisi tunafungua boksi ndani, tunaruhusiwa kufungua boksi la ndani na kuangalia zawadi iliyoko juu ya boksi na sio iliyoko ndani ya Blue Band. Kwa hiyo nilifungua boksi la juu nikakuta Blue Band, nikakuta zawadi ya pesa taslimu pamoja na mabakuli mawili. Nikapiga simu kwa maelezo yangu, wakaniambia watanipa nini muda wa kunipa maelekezo kwamba nitapataje zawadi yangu. Sawa. Basi nikakaa, juzi ndo amenipigia simu akaniambia bwana, nahitajika nije ofisini Ofisi zao ndo nikafika. Na washauri kwanza waamini Blue Band hawadanganyi.